Akizungumza katika kikao cha pamoja kati ya watendaji kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Tanzania na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kilichofanyika nje kidogo ya mji wa Chake Chake, mwenyekiti wa kikao hicho ambaye pia ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Amur Hamil Bakari, amesisitiza kufanyika kwa vikao vya mara kwa mara kwa wataalamu ili kuondosha changamoto za usafirishaji katika sekta hiyo.
Kwa hivyo ushirikiano ni muhimu kuendelezwa katika ngazi zote za wataalamu, makatibu wakuu na hata mawaziri, ili tuweze kufikia hatua kubwa ya ufahamu na kuelewa pamoja katika kutoa huduma kwa wananchi wetu ambao wao wanatutegemea sana unapozungumzia suala la sekta hizi za usafirishaji na uchukuzi. Kikao hiki kitaibua fursa mbalimbali za ushirikiano pamoja na kuzipatia ufumbuzi changamoto mbalimbali zinazoibuliwa na zinazotakiwa kufanyiwa utekelezaji.
Mkurugenzi wa Usalama na Mazingira Tanzania, Stella Joshua Katondo, amesema lengo la mkutano huo ni kuzikutanisha sekta zote zinazohusiana na sekta ya uchukuzi pamoja na kujadili changamoto zilizopo katika eneo husika.
Taasisi hizi mbili ambazo zinahusika sasa, taasisi inayotoa vyeti TASAC na taasisi inayofundisha mafunzo hayo DMI, watakaa pamoja, wataweza kujadili na kutoka na mapendekezo. Lakini kwa ujumla ni kwamba mapendekezo yaliyopo, wanafunzi hawa ambao ni kiasi kama cha watu 30 waweze kupewa vyeti vyao. Hilo tunaliona ni moja ya mafanikio makubwa.
Amesema katika kipindi cha nyuma taasisi za usafiri wa baharini za ZMA na TASC, TPA na ZPC zilikuwa zikikutana, lakini mwaka huu ndio mara ya kwanza kuzikutanisha sekta zote kujadili changamoto zao kwa lengo la kuzipatia ufumbuzi wa kudumu.
Kwa hiyo tumepatana hapa baina ya TASAC na ZMA, kutafanyika uelimishaji kwa umma athari ambazo zinaweza kupatikana na nini kifanywe ili kuweza kuzuia jambo hili na kuzuia athari ambazo zinaweza kupatikana na utumiaji wa vyombo hivi kama upotevu wa maisha ya watu na kadhalika.
Nikiripoti mimi ni Masudi Juma.